Haya. CHPs hoye! Kanairo hoye! Hebu nione mbwekse, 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 mbwekse. Asanteni sana, tafadhali mnaweza keti chini. Ama tungeimba ile wimbo? Eh? Afya yetu jukumu letu, afya yetu. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, jukumu letu, afya yetu. Asanteni sana. Thank you very much. Nawaona kwa mbali bwana. Haya. Distinguished community health promoters, invited guests, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to welcome you all to State House. Karibuni sana. Hebu nione wale wanafika State House kwa mara ya kwanza. Hey, karibu kila mtu eh? More importantly, it is my honor to welcome the thousands of community health promoters here today. Kenya has built one of Africa's strongest community health systems by placing communities at the heart of primary health care. Through visionary leadership, strong collaboration between the national and county governments, and the dedication of our community health promoters, we have demonstrated that investing in community health is one of the most effective ways of improving health outcomes and accelerating our journey towards universal health coverage. Through UHC reforms and the strengthening of primary health care, we have deliberately shifted Kenya's healthcare model from one that treats illness to one that prevents it. From hospitals waiting for patients to promoters walking to households. From a system built around the sick to one built around the healthy. Community health promoters are the first point of contact between Kenyans and their health system. Long before a patient reaches a dispensary, a health center, or a hospital, they meet you, health promoters, at their door, in the compound, and in their kitchen tables. Since the launch of the Community Health Promoters Program in October 2023, that door-to-door work has produced results at a national scale. About 9.4 million households, covering over 30 million Kenyans, are now enrolled on electronic community health information system. Nairobi has carried its share of that national effort and more. The community and the county has 7,680 community health promoters, each equipped by the national government with a CHP kit, other supplies, and a smartphone to serve households through HIS. The national government has allocated resources to pay their stipend. The Nairobi County has matched that commitment and exceeded, paying its own share of monthly stipend up to June this year. The numbers tell the story of what that investment has brought. Nairobi's community health promoters have registered 810,000 590 households on HIS, 54% of the county's target, and revisited over 7,660 homes for routine care. You, the health promoters of Nairobi, have conducted nearly 2.7 million diabetes screening, covering nearly 940,000 people, and referred close to 30,000 for further management. You have further conducted 2.16 million hypertension screenings, covering more than 743,000 people, and referred over 50,000 to facilities. You, the champions of our health, have assessed 1.13 million children under 5 for malnutrition, diarrhea, malaria, and pneumonia. Those are not mere statistics. Those are diseases caught early, mothers guided to safe deliveries, the children protected before illness takes hold. That is what prevention looks like when it is delivered household by household by our great champions, community health promoters. This, ladies and gentlemen, is the plain truth of universal health coverage. It is not won in hospital wards. It is won at the doorsteps of our households, led by our community health promoters. And this is why community health is a strategic pillar of our bottom-up transformation agenda, our primary health care agenda, and our commitment to universal health coverage in Kenya. As the Social Health Authority coverage expands, you will educate households on their benefits, support registration and enrollment, facilitate referrals, and strengthen the preventive care that lowers the cost of health for every family and for everyone in our nation. You are not simply supporting healthcare reforms. You are leading it from the front lines. That is why the government remains fully committed to you. Together with county governments, we will continue strengthening sustainable remuneration for community health promoters. Na nimewasikiza kwa makini. We will continue investing in your training and professional development. We will continue digitizing community health services, and we will continue equipping you with the commodities and job aids you need to serve safely and effectively. Najua kuna mambo mumeniuliza. Ni kweli ama si kweli? Na ningependa kusema hivi. Mwaka wa 2023 tuliweka katika manifesto yetu kwamba nyinyi mliokuwa mnaitwa community health volunteers, na mambo yalikuwa tofauti kabisa. Mbali na nyinyi kujitolea na kufanya ile kazi ambayo mnafanya hata sasa, hamkutambulika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tuliamua ya kwamba katika mpango wetu wa Universal Health Coverage haiwezi kufaulu bila community health promoters. Na ndio mimi nataka niseme mambo manne ya muhimu ambayo tulifanya pale wakati tulianza safari ya kubadilisha health delivery katika taifa letu la Kenya. Kwa nyinyi community health volunteers wakati huo, Tulisema hawa wazalendo, watu waliojitolea bila malipo, tuwatambue na tuwainue watoke kutoka community health volunteers wawe community health promoters. Jambo la pili, tukasema wengi wa hawa wauguzi, watu ambao wanatusaidia katika mambo ya afya, hawakukuwa na training. Nikaamurisha Wizara ya Afya tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wenu amepatiwa mafundisho ya vile mnaweza kutekeleza wajibu wenu kwa njia ambayo itatusaidia, isaidie wale wagonjwa, isaidie jamii zetu vijijini na kila sehemu. Na mimi ninafurahi ya kwamba leo tumezidi na kuhakikisha kwamba kila community health promoter amepatiwa mafunzo, amepatiwa training, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya training itaendelea mbele na tutawainua kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Jambo la tatu ambayo tulifanya ni kusema ya kwamba nyinyi mlikuwa mnatembea na mnafanya kazi ya kujitolea pale kijijini, lakini hamkukuwa na equipment yoyote. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukasema kila community health promoter tutampatia kit ambayo iko na vifaa tofauti tofauti, vile tulionyeshwa hapa na yule community health promoter alituonyesha hapa katika uwanja huu. Leo kila community health promoter Kenya ako na pouch ambayo iko na maneno pale ndani, iko na screening equipment, iko na mahali ya kupima watoto wetu, iko na vifaa zingine nyingi, na tulisema pia mupatiwe simu ndio tuweze kushirikiana pamoja na nyinyi na kuchukua data kutoka kwenu. Na jambo la nne tulisema ni kwamba hawa watu wa kujitolea, hata kama hatutawalipa mshahara, wacha tuwapatie stipend kidogo. Na ndio tukaanza hiyo safari 2023. Ni kweli ama si kweli? Leo mnatambulika, leo mumepatiwa mafunzo, leo mko na kit na leo mko na stipend. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize nyinyi community health promoters, yeah? Ni tofauti leo na vile ilikuweko ama si tofauti? Nini tofauti? We have a different community health promoter today in Kenya than what we had 4 years ago. Lakini bado mambo bado, si ndio? Maneno bado. Mumenieleza ya kwamba mnataka tupige hatua ingine ya kwenda mbele, si ni kweli? Na kwa mkutano huu ambayo nimewasikiza kwa makini sana, ya mimi ningependa kutangaza hivi. Let me say the following. I thank county governments for their continued commitment to community health. I thank development partners for the innovation, technical assistance, and investment that strengthen our primary health care across Kenya. To our community health promoters, I wish to let you know that the government of Kenya believes in you. The people of our great nation, they appreciate you. Your work is transforming lives, and your contribution will remain central to Kenya's journey towards universal health coverage. Today, in this forum, I announce that the government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you will be covered under Social Health Insurance Fund is going to cover each one of you. Na namwambia Waziri Aden Duale, tayari tuko na pesa ya kulipia hawa community health promoters shilingi milioni 390 kila mmoja wao. Nauliza hiyo pesa sasa ipelekwe kule kwa SHA. Na mimi nataka nimshukuru gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja, kwa sababu tumekubaliana hii safari itakuwa partnership kati ya national government na county government. Sisi tutatoa pesa milioni 390 na counties wetu watatoa nusu ya hiyo pesa, ndio hawa community health promoters kila mmoja wao awe amekuwa covered under SHA. Tumekubaliana. Na mimi nataka niwaulize magavana wetu, mimi nawauliza kwa heshima magavana wetu mahali popote walipo, hawa mashujaa wetu community health promoters, vile wanatusaidia kuhakikisha kwamba afya tunaishughulikia kama serikali. Haiwezekani ya kwamba wao wanatusaidia na wao hawana cover ya wao wenyewe na watoto wao na familia zao. Kwa hivyo mimi nataka nimuulize gavana wetu wa Nairobi.
Hii ni nusu. Hii insurance yenu rais ametoa nusu, mimi natoa nusu, na sign check saizi ya 30,967,200.
Haya, wapi makofi ya gavana wetu Sakaja jameni? Wapi makofi ya gavana Sakaja? Thank you very much. Mimi ningependa kuuliza magavana ndugu zangu wengine wa kaunti zingine, vile Sakaja amefanya wafanye pia. Hawa community health promoters tusonge na wao mbele. Ni kweli ama si kweli? Asanteni sana. Thank you very much. Take your seats. Mumeniuliza jambo la pili, si ndio? Mumesema ya kwamba ile kits tuliwapatia kidogo imechapa. Mmesema imechapa. Mimi natangaza, Bwana Duale, sasa ndani ya siku 90 hawa watu uwapatie kits mpya, kila mmoja wao apate kit mpya Kenya mzima. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Munasema simu mko nayo, lakini hiyo simu mko nayo ina hang, imekuwa mzee, pia imechapa. Munasema tuwatafutie simu mpya, ni sawa? Sasa Bwana Duale, simu mpya, twende tutafutie hawa wangwana tuwapatie simu mpya. Tumeelewana?
Na sio CHPs wa Nairobi peke yao, CHPs wote wa taifa letu la Kenya wapatiwe simu mpya na ile simu ya kisasa. Si namna hiyo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Alafu mumeniuliza ya kwamba hiyo stipend nilisema ngojeni. Sawa. CHPs hoye! CHPs hoye! Munasema vile vile tuone vile tunaweza kuongeza, si ndio? Sasa mimi na ketini, ketini. Nyinyi mnanichocha sana bana. Nyinyi mmenichocha sana. Sikizeni. Sawa sawa. Mimi nawatambua. Mimi najua mnafanya kazi ya muhimu. Hiyo stipend yenu nitaketi chini nione vile ninaweza kuipanga iongeze. Sawa? Hapo mumenipatia homework, mimi nitaenda niipangie, alafu nitawatangazia vile tutafanya. Na nitaketi chini na hawa county governments tukubaliane hiyo kazi itasonga mbele namna gani. Lakini mimi nawatambua jameni, mimi nawaheshimu, samemi ninawapigia salute. You are the best. Mimi nimewasikiza kwa makini ndugu zangu wana CHP. Sawa sawa. Nyinyi ni watu wa kujitolea. Mimi napata maswali mengi. Mimi nimesikiza wale wanaendesha hospitali zetu hapa, si ndio? Na wanasema mambo tofauti na ile wanasiasa wanasema. Mimi nataka niwaulize nyinyi ma CHP, nyinyi mnaelewa mambo ya afya ama hamuelewi? Si nyinyi mnaelewa? Si nyinyi ndio mnashughulika na mambo ya afya kila siku? Si nyinyi ndio mmetembea kwa manyumba na vijiji kila siku? Kama ni watu wa kuulizwa mambo ya afya, ni wale wako katika podium ya siasa ama ni nyinyi? Kwa hivyo nyinyi ndio mnajua. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize, kuna wale wanatuambia ya kwamba ati hii mpango yote haifai. Ati wanatuambia turudi huko kwa NHIF. Mimi nawauliza nyinyi ma CHP, munasema SHA iendelee ama turudi kwa ile NHIF? Mimi nawauliza kabisa, si nyinyi mulikuwa wakati ya NHIF? Kuna tofauti kati ya NHIF na SHA? Tofauti ndogo ama kubwa? Tofauti ndogo ama kubwa? Mimi nataka niseme nikiwa hapa, nikiongea na watu ambao these are health practitioners. Hawa ni watu wanaamka asubuhi, wanajua mambo ya afya. Mimi naona wanasiasa katika podium ya siasa wanasema SHA haifanyi. Mimi nataka niwaulize nyinyi CHPs, nyinyi ndio mnashughulika na wagonjwa wetu. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Hebu nione wala wanasema SHA inafanya. Mimi nataka niseme, nimesikia Steve kutoka Pangani. Si Steve yuko hapa? Wapi ule Steve kutoka Pangani? Steve kuja hapa. Huyu Steve kutoka Pangani hapa, yeye ndiye anasimamia hospitali ya Pangani. Huyu Steve ametuambia wale watu wanaenda kwa hospitali yake pale Pangani wameongezeka. Pale Pangani ametuambia NHIF ilikuwa inawalipa shilingi 10,000 kwa mwezi. Leo SHA inamlipia shilingi milioni 1 kwa mwezi. Ni kweli ama si kweli? Si Steve ndio huyu yuko hapa? Steve, kuja simama hapa. Hebu tueleze. Kuna mtu naona wanasiasa wanaongea katika podium ya siasa. Wanasema turudi kwa ile ya 10,000. Tuache hii ya 1 million. Mimi nataka nikuulize wewe muungwana wa CHP wa Nairobi. Mtu ambaye anasema ile ilikuwa inalipa 10,000 ndio bora kuliko hii inalipa shilingi milioni 1. Nataka nikuulize, huyo mtu wako na akili? Ako na akili? Steve, can you tell us?
Asante sana, Your Excellency. Huwa napenda kusema sisi kama watu wa health, we talk from a point of verification na evidence based. When we started this project, we used to get less than 10,000. Hiyo ni fact. Sahi, as I talk to you, tunapata between 1.2 million and 1.5 million. These are facts and you can verify. We used to see between 10 patients and 20 patients. Saa hizi tunaona between 100 patients to 150. Si SHA inafanya? Yes, these are facts and we can verify.
Asante sana. Thank you very much, Steve. Sasa wale wanaongea katika viwanja ya siasa wakuje wasikize vile Steve anasema. Mimi nimesikia hapa. Hapa hiyo ni hospitali iko Pangani. Pale hospitali yetu ya Riruta. Huyu mama Alice ambaye ametuzungumzia hapa. Hiyo hospitali ya Riruta ilikuwa imechapa mbaya sana. Leo hiyo hospitali inakaa kama hospitali ya private. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Walikuwa wanapata shilingi 200,000 kila mwezi. Leo wanapata zaidi ya milioni 6 kila mwezi. Vile vile hospitali Alex ametueleza hapa, hospitali ya Westlands. Na ile tunasema hapa ndio inafanyika kila sehemu ya Kenya. Ukienda kila hospitali katika taifa letu la Kenya, mambo yameanza kubadilika kwa sababu serikali na mpango ambayo tuko nayo ya SHA imebadilisha ile pesa inafika katika facilities zetu katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio mimi nataka niwaulize nyinyi CHPs, na nataka nisimame hapa mbele ya taifa letu la Kenya. Watu wanatuambia turudi kwa ile ilikuwa na watu milioni 8. Leo tuko na watu milioni 32 ambao wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu mlio hapa na niwaulize ndugu zangu wa Kenya. NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi mitatu. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside. Our nation is changing. Health is changing. Wiki hii kufikia Jumatatu tutakuwa tumelipa bilioni 12 ya mwezi huu. In 1 month we are paying an average of 12 billion shillings.
NHIF used to pay 5 billion every 3 months. There is a world of a difference between what we are delivering under universal health coverage and what was happening before under NHIF. And that is the plain truth. Tunaelewana hatuelewani jameni? Mimi nawauliza wana CHP, tuendelee ama tuendelee? Mimi nilisimama mbele ya Wakenya na nikawaambia Wakenya ya kwamba mkinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu, mimi nitabadilisha mambo ya afya. Leo imebadilika, haijabadilika? Imebadilika, haijabadilika? That is what it means when we say every leader must be judged by their track record. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Ama ni aje? Tusiletewe ukabila, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya fitina, hakuna haja ya propaganda. Kila mtu, kwa sababu kazi inaonekana. Ama namna gani jameni? Hawa ma CHP wako hapa leo hawakukuwa na training, tumewatrain. Hawakutambulika, tumewatambua. Hawakukuwa na stipend, leo wako na stipend. Hawakukuwa na kits, leo wako na kits. Sasa watakuwa na SHA. Sasa wataendelea kupata kits mpya, watapata simu mpya, na tutapanga mambo yao ya stipend tukienda mbele. That is how to transform a nation. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wana CHP. Unajua wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza jameni, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA? Mnasema tuendelee na CHPs wawe hapo katikati ndio tutembee pamoja. So wale ambao wanaongea katika mabaraza, mimi nataka niwaeleze, sikizeni yale CHPs wanatuambia. Hawa ndio practitioners, hawa ndio wanajua if it is working or not working. Tumekubaliana? Nimesikiza kwa makini vile mumeongea and I am touched by what you are doing in our health space. Nyinyi ni watu wa kujitolea, mnapata pesa kidogo, si ndio? Na mnafanya kazi mingi, mnanielewa? So mimi nataka niseme hivi, tukisonga mbele mawe lazima niweke, msijali mimi. Yaani hata nyinyi mnafikiri mnaweza kunitembelea mtoke bila mawe hapa kweli? Hiyo itawezekana? Lazima niwapange bwana. So relax. Tumeelewana? Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Mbali na nyinyi kuwa CHPs, nyinyi pia ni Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Na kila mmoja wetu sisi tunataka taifa letu liwe ni taifa ambayo tutajivunia sisi wote. Mnataka tufaulu kama nchi. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu nimesimama kidete, mbali na mambo mengi, mbali na changamoto nyingi, kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Pale nyuma nilisema tutabadilisha kilimo. Leo tumebadilisha kilimo. Nilisema tutabadilisha mambo ya masomo ya watoto wetu. Leo masomo ya watoto wetu imebadilika. Nilisema tutabadilisha afya. Leo afya Kenya hii imebadilika.
Nilisema tutabadilisha maneno ya vile wananchi wanapata ajira na maneno ya affordable housing na maneno ya masoko na hostels. Leo mambo imebadilika Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na hiyo mtaratara ama mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niseme hivi. I want to challenge my competitors. Yes, I want to challenge them. We have changed our health system. Today, SHA is performing 10 times more than NHIF was performing. What difference can you offer? Apart from kutuambia ya kwamba mnataka kuja kufuatilia hii mbali, mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Wako na ajenda kweli? Nimesikia juzi hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yani nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yani wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum. Yani I don't understand. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa ni watu kweli wako na akili? Mtu anasema watu waendelee kukaa kwa slum, ako na akili? Mtu anasema ya kwamba wamama wetu na wazee wanaofanya biashara waendelee kukaa mahali kuna matope, ati tusijenge masoko katika taifa letu. Huyo mtu wako na akili? Mtu ambaye anasema watoto wetu ambao wako university na mativet waendelee kukaa kwa slums, ati tusijenge hostels, huyo mtu wako na akili? Tafadhali jameni wa Kenya, tusiweke nchi yetu mahali penye hatari. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Bwana, sijui kama tunaelewana. Kumbe mnawajua wale majamaa, wale wa matusi mingi, wale wa ukabila mingi, wale wa porojo mingi na propaganda, mnawajua. Ati mpango, ati mpango, ati mpango na ajenda na sera na akili salala. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, mimi nitazidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hii Kenya haiwezi kurudi tena mahali pa ukabila. Sisi tunaungana kama wananchi wa taifa moja, taifa letu la Kenya, na tunapiga hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. Hatuwezi kurudi tena pale penye ubaguzi. Tunasonga mbele na usawa, kila Mkenya, na hakuna Mkenya atawachwa nyuma. That is my commitment to this nation, that we shall continue to be a united Indivisible, one nation, and we are going to make sure no Kenyan is left behind. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo, niseme asanteni sana ndugu zangu. Nataka tu nitangaze mambo mawili mengine. Kupitia kwa mpango wetu huu wa Universal Health Coverage, tuko na wauguzi wale ambao walikuwa wanaitwa UHC staff ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa kandarasi. Mimi nilitangaza ya kwamba hawa wafanyikazi wetu waliojitolea, wazalendo wa taifa letu la Kenya, lazima tuwafanyishe kazi katika PNP ama permanent and pensionable, na hiyo kazi tumefanya. Na sasa mimi nauliza counties tushirikiane ili ile kazi tumewafanya tangu juzi, sasa hawa watu ni wafanyikazi wa kudumu wa sekta yetu ya afya tukisonga mbele. Mimi nataka niseme vile vile, nilisema ya kwamba afya haiwezi kufaulu kama hatuna vifaa, equipment, na nilisema tutaweka mpango ambayo equipment itakuwa katika mahospitali zetu bila ya counties kulipa, watakuwa wanalipa wakati zinatumika. Leo mimi nafurahi equipment ya zaidi ya bilioni 10 iko katika mahospitali zetu na we are marching forward. Mimi nataka niwaulize magavana, we have enough equipment to make sure that every facility in Kenya has the equipment for us to be able to administer health efficiently, effectively and safely. Kwa hivyo tutaendelea na kushirikiana pamoja. Tunalipa interns katika sehemu hii. Jana hapa nilikuwa na program ya interns ya sectors tofauti tofauti katika viwanda zetu. Pia katika sekta hii ya afya tuko na interns 6,200 ambayo tutawalipia shilingi bilioni 9.8 kwa mwaka huu, tuhakikisha kwamba wana support ama wanashughulika na kufanya mambo yetu ya afya iwe bora zaidi. Ndugu zangu watu wa Kanairo, mimi nimefurahi sana kuwaona. Nawapenda sana. I love you guys. Nyinyi ni watu wangwana zaidi, na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitatembea na nyinyi hatua kwa hatua mpaka tuhakikisha kwamba mumetusaidia kubadilisha afya yetu. Nairobi County kufikia sasa 65% ya watu wa Nairobi County tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Pongezi, na nyinyi wana CHP ndio mmetusaidia kutimiza kazi hiyo. Zaidi ya watu milioni 2.8 hapa Nairobi tayari wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nasema heko kwenu, nyinyi ndio mmetusaidia kufanya hiyo kazi, asanteni sana. Mimi nataka niseme ya kwamba kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, serikali ya Kenya kupitia kwa SHA tumetumana pesa kwa facilities zetu shilingi bilioni 170 to all our facilities in the Republic of Kenya. Na kwa hiyo pesa bilioni 32 imekuja hapa Nairobi County. It is the lion's share kwa sababu tuko na facilities nyingi katika county hii yetu ya Nairobi. Mimi nasema nawashukuru viongozi wote, nawashukuru MCAs wetu. Pongezi wana MCA, pongezi my friends. Nyinyi mumekuwa viongozi wa kujitolea, mumetusupport kwa mambo ya afya. Kila tukija kwenu, kama tunauliza pesa ya kulipa hawa ma CHPs, mumepitisha kwa County Assembly. Kama ni kazi ingine yote ya afya, tumeshirikiana pamoja na nyinyi. Nataka nishukuru members of parliament wote wa taifa letu la Kenya. Wakati nilipeleka miswada 5 kule bunge ya kupanga mambo ya afya Kenya yetu, hawa MPs wamepitisha pesa ya kusimamisha kuendesha mambo ya SHA, wamepitisha pesa ya CHPs, Wamepitisha pesa ya kusukuma afya Kenya. Mimi nasema to our members of parliament and to parliament itself, thank you very much for your support. We are moving together as one nation into the future. And I am very persuaded about the prosperity of the Kenyan future. Sisi wote hapa mbele, hii Kenya itabadilika na sisi wote tutajivunia kuwa Wakenya. And we are marching forward as we do this in Nairobi. Asante sana governor wetu, Governor Sakaja, for your leadership, for your commitment, and all the other governors in the Republic of Kenya. Thank you very much, governors, for your support, for your participation, for your partnership, and I am very confident about the future of our country, the health of our nation, and the prosperity of Kenya. Asanteni sana. Mkirudi nyumbani si mtasalimia watoto wenu. Sasa nifanye namna gani? Nifanye namna gani? Ati nifanye aje? Nipange kila mmoja wenu? Basi niko chonjo mbaya sana bana. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda. Thank you very much. God bless you.